Kwa mujibu wa takwimu ambazo zimekuwa zikiendelea za ushauri maoni katika mitandao ya kijamii kwa ufuatiliaji mzuri na wa kina kabisa, kwamba pengine kuna watu wanafikiria tofauti kwamba labda ya Paul Makonda kuweza kupata tatizo hilo la kuweza kuwekewa sumu katika chakula, kwamba labda pengine kumekuwa na changamoto ambazo za vyama pinzani, lakini ukweli ni kwamba mimi na wewe hatujui na hatufahamu, lakini pia hatuna uhakika na uthibitisho pia huwezi kuupata kirahisi, kwa sababu baada ya tukio hilo, yani kuna baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakiwataka chama pinzani, yani kiuhalisia kwa asilimia kubwa katika upande ambao wamekuwa wakiwalaumu sana kwamba labda wameonekana wakiwa kina Mbowe, lakini pia na Tundu Antipas Lissu ambao pia wameonekana kwamba labda kwa sababu wao wapo katika chama pinzani, pengine zikawa ni sehemu ya kuweza kumtakia Paul Makonda aweze kuwa katika hali kama hiyo, lakini la hasha, mimi na wewe hatufahamu na hatuelewi. Lakini kama ni upande wa kuweza kufanya utafiti na uchunguzi ambao unazidi kufanya wa kina na uchunguzi wa siri, mradi kuweza kubaini ama kutambua aliyehusika kumwekea sumu Paul Makonda kwenye chakula, tena aliyedhamiria kabisa kuweza kumuua mkuu wa mkoa wa Arusha, ambapo mpaka sasa hivi bado kilio kimekuwa ni kikubwa sana na maumivu ya wananchi yamekuwa ni makubwa sana, na ndio maana katika mitandao ya kijamii, yani kila unakopita, kila unapoenda, yani ni swala zima la Paul Makonda ambaye pia kwa sasa hivi ameweza kushtua Tanzania kwa ujumla kutokana pia na ushawishi mkubwa alionao katika taifa letu la Tanzania kuhusiana na hali yake ya kiafya. Lakini cha msingi ningetamani tu uweze kudrop comment zako, ushauri, maoni yako ni ya msingi sana katika kujenga taifa letu la Tanzania. Hii ni Hatuboi Media.